Pale ni goalkeeper Simba anaingia na mheshimiwa Shani pale, anaonekana na katibu pale, anaonekana na mheshimiwa mgeni rasmi kama hivyo au vipi? Namuondoka. Hey. Kikosi cha wanayanga Pacome, unamwona pale kwake Pacome ana troti na mheshimiwa hapa tunawaona wapo wananyosha nyosha kidogo. Wanajitahidi, wanatisha tisha wachezaji wa Simba hao. Hao ni wananchi. Ni wananchi wanapiga mazoezi pale wakijiandaa katika, na mwingine yule anagonga gonga, wakijiandaa na gemu yetu ya leo, na washabiki wapo wa kutosha, tunawaona tunawaona pale. Tunajiandaa, tupo katika harakati za kuanza gemu yetu hii ya leo, gemu nzuri kabisa ya vijana wazee wameamua leo kupiga jasi mazoezi. Tunawaona pale wachezaji wa wana Simba kuingia uwanjani, tunawaona wachezaji mahiri pale wakiweka kikundi chao kukipanga kizuri tu kikosi chetu cha Simba. Tunasubiri wananchi kuingia uwanjani. Wananchi bado pale hawajaingia uwanjani, ila tunategemea kuingia uwanjani wananchi. Sio muda mrefu hatujawaona, lakini sio muda mrefu tutawaona. Tunawaona bado wanaongezeka pale wachezaji wana Simba, na msemaji wa mkuu ni Shani. Tunaona anapanga kikosi pale. Tunawaona Pacome anapiga dandani moja mbili. Tunamuona yule pale nadhani anavoshtua shtua, kadaka mpira. Pacome huyo ndo Pacome. Pacome, pana Simba, pana Shani, pana Adu Karim, pana Bilai, pana Jeru Alimwashi huyo Jerume. Anapanga pale Jerume na Chidi Arubu. Tunawaona wachezaji. Baruku Slam.
Mbaruku Suleiman, mpira wa leo unauonaje huu?
Nadhani mpira leo mmenauona uko vizuri, ni mzuri na wazee ndio wamejiandaa pale. Mpaka sasa tumewaona wachezaji wa Simba wapo uwanjani.
Sasa kama hawa wachezaji wa Simba wameshaingia uwanjani, sasa wachezaji wa Yanga hivi sasa wao wako wapi labda?
Tunaona kwamba wao wapo wanajipanga kwanza kwa nje, bado hawaja tayari kuingia uwanjani, lakini ndo wako pembeni wanajiandaa kutaka kuingia kwenye mashindano yetu leo ya uwanjani hapa mazuri tu.
Sasa labda wamejawa na hofu ama vipi?
Hapo na hofu, wao ndo wanasubiria kwamba waingie uwanjani na refa hajaonekana, lakini hawapo na hofu, na imani kidogo wataonesha na wao uzalendo wao kwamba wapo bado uwanjani.
Sasa naona muda unakwenda na kama wao wako pembeni kwa ajili ya kujipanga, kwa nini wamechelewa kiasi kama hichi?
Ndo wapo kwenye maandalizi, kwa maana mpaka sasa sijawaona, ila nawaona moja moja kwa mbali wanajiandaa kutaka kuingia.
Ndiyo. Labda tungekwenda kujua kule namba 1 ni nani, namba 2 ni nani. Twende tuwafate kwanza kwa ajili ya kujua namba 1 anacheza nani, namba 2, namba 3, twenzetu ndani kwanza.
Haya, hamna shida. Tupo tunaelekea uwanjani hapa kutaka kujua wachezaji wetu pale. Na ndo hapo tupo tunaenda kuwaona wachezaji wetu wazuri. Ndio.
Tunaomba utuambie wewe ni kama nani katika hichi kikosi cha Simba?
Kwa jina naitwa Hussein Mohamed Hamisi, nikiwa kama msemaji wa Simba ndani ya siku ya leo. Tumejipanga kwa ajili ya ushindi na kuleta mafanikio ndani ya Simba Sports kupitia mtaa wa Mwanakwerekwe. Hatuna chengine ambacho tunachohitaji zaidi ya ushindi kwa siku ya leo.
Ndio. Tunataka utuambie namba 1 ni nani mpaka, yani kiufupi namba 1 ni nani mpaka namba hizo ambazo zinafuatilia huko.
Namba 1 leo atakuwepo ni Simba, namba 2 atakuwa yuko Adu, namba 3 atakuwa yupo Chidi Harubu, namba 4 atakuwepo Ibra Karki, namba 5 atakuwepo Tege, namba 6 atakuwepo Choloman Pogba Chemalon Fondo. Chemalon Fondo. Namba 9 atakuwepo yuko Mzee Shani.
Sawa sawa, tunajivunia kwa kupata kujua wachezaji wetu pale mahiri, ambazo ni namba ambazo zilizotaja katika safu ya wana Simba ziko imara. Tunashukuru mpaka sasa kwamba tunaona kikosi chao kiko imara.
Kikosi kiko imara na jinsi mnavyokiona kimepangwa, kimetimia. Hapa tunachokisubiri ni ushindi wa goli 5-1. Zile tano walizotufunga Yanga Afrika tarehe 5 mwezi wa 11, leo zinarudi. Leo zinarudi 5.
Sasa naona mpaka hivi sasa wapinzani wenu hawajaingia. Vipi, wameshaingia na hofu au?
Wapinzani wanaogopa, dalili ya woga hiyo ndugu yangu. Hiyo ni dalili ya woga. Dalili ya mvua ni mawingu. Wapinzani wamepotea, wapinzani wamepotea. Hapa yupo Simba tu. Hapa yupo Simba tu. Wapinzani bwana, hali imekuwa mbaya ndugu yangu. Hapa ni ushindi. Wapinzani wanaharisha. Hali mbaya. Hali mbaya. Sina chengine zaidi ya kukwambia leo. Leo matokeo ya tarehe ya leo ndo matokeo yatatafsirika vizuri tarehe 8 mwezi wa 3. Leo Yanga anakufa 5 5 5 5. Ehe. Hatumwi mtoto dukani, tunaenda wenyewe leo. Leo wenyewe.
Sawa sawa, tunakiona kikosi cha wana Simba wanajiandaa, lakini mpaka sasa wachezaji wa Yanga hatuwaoni. Tunamwona mmoja tu hapa anashughulika kidogo uwanjani. Yupo anapiga vikombwezo pale, anapiga vikombwezo vya kutishia pale. Tunamwona mzee pale anapiga vikombwezo vya kuwatisha wana Simba, lakini wana Simba wako imara mpaka sasa. Kwa wao Yanga hatuwaoni, tunamwona ni yeye tu mmoja. Ndio hao hapo tunawaona mmoja tu, lakini ndio hiyo ni dalili ya uoga kabisa. Tunasema hiyo ni dalili ya uoga kabisa kwa wachezaji wa wana Yanga. Wachezaji wa wana Yanga bado hawajachomoza. Kikosi chao kigumu ni kizito. Kocha, hebu tupe habari.
Kocha, tupe habari tunaomba.
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu tayari tumejipanga vizuri. Mpaka sasa hivi tunategemea kwamba ushindi ni lazima kwa timu yetu kwa sababu tuna vijana wazuri, kuna maplayer wazuri. Zile 5, 6, 7 leo utaziona. Leo sina mengi, leo utaziona. Vijana wangu wako vizuri kama unavyoona, ikiongozwa na Captain Shani. Captain Shani leo ataonyesha vitu vyake kwa sababu ni mechi ambayo tulipanga muda mrefu na leo imetimia.
Labda kocha, unaiamini vipi timu yako kwa ajili ya kuchukua ushindi leo?
Simba Sports Club mpira kipaji. Maplayer wote unaoona ni mpira kipaji. Kama unavyomuona jezi namba 8 anaitwa Cholo Boy, mpira kipaji. Na wapo wengi tu. Kwa hiyo matumaini ni makubwa. Kila mmoja leo anataka kuonyesha ujuzi wake, ufundi wake. Hii ndio Simba Sports Club.
Ndio. Labda kuna mchezaji yoyote ambaye labda wa kununuliwa hapa ama vipi?
Wachezaji wote ni wa Simba Sports Club wa mtaani, maeneo tulipo, na hakuna mchezaji ambaye ametoka outside na hapa, na ndio tegemeo letu kwamba tuone vipaji ambavyo vijana wetu, wazee wetu walivyokuwa navyo, na je bado vipo, na leo utaviona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo utaviona.
Ndio sasa. Labda coach nini, yani rifa wa kuchezesha mchezo huu hatujamuona mpaka hivi sasa. Labda huyu rifa yuko katika upande gani ama nyinyi yote hamumjui?
Refa hayuko upande wowote, na ni vizuri kwamba refa ametoka hapa hapa, lakini yeye hayuko timu yoyote. Naamini japo kwamba ana timu yake ndani ya nafsi yake, lakini naamini kabisa kwamba atachezesha fair, atachezesha football, atachezesha vile vinavyotakiwa.
Kwa mara ya mwanzo alipendekezwa Sele kuchezesha mchezo huu, lakini nashangaa nasikia watu wakamkataa. Vipi?
Hizo taarifa bado hatujazipata, lakini refari ndio huyo aliyepangwa na tunategemea kwamba yeye ndio atakayechezesha ile pambano, na tunategemea makubwa kutoka kwake kwa sababu ni mtu ambaye tayari hana sehemu yoyote ile ya kuweza kupendelea.
Naam, Naona wana Yanga tayari nao wameshaingia, wameshajitokeza kule ambako walikokuwa wamejificha, na pale tunamwona Ostazi Nasoro, tunamwona pale na Kabwabwa na wengine nao ndo hao ambao wanaingia kwa hivi sasa tu na naam, tunawaona wale ambao nao naam. Gemu inataka kuanza. Gemu inataka kuanza, kwa tunatakiwa sisi tukae pembeni kwa ajili ya kuweza kuupisha mchezo huu wa leo. Mambo haya yaendelee na tuweze kuona vitu. Naam. Naam, na hapa mheshimiwa mgeni wa heshima tayari ameshaingia. Mgeni rasmi ameshaingia toka muda huo tulikuwa tukimsubiri mgeni rasmi, na mgeni rasmi mwenyewe ndo huyu hapa tayari ameshafika hapa sasa hivi. Na kwa kuwasili kwa mgeni rasmi, basi mpira wetu huu unakwenda kuanza, na hapo tunamwona Sheikh Salu, naibu sheha wa jimbo la Mwanakwerekwe akicheza na vijana ama akicheza na naam, twende tukazungumze naye kidogo pale Sheikh Salu.
Asante.
Naam.
Na mheshimiwa, tunakuomba mkaribishe mgeni wetu rasmi katika pambano letu hili la mashabiki wa Simba na Yanga ambalo limeandaliwa na kuratibiwa na uongozi mzima wa jimbo hili la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa, tafadhali karibu.
Asante. Mgeni wetu rasmi uliohudhuria kwenye mashindano haya, hawa ni wazee na vijana wa shehia Mwanakwerekwe, wamefanya kongamano hili kwa ajili ya kuhamasisha kwa ajili kwamba watu waende wakajiandikishe kupiga kura, na vile vile ni kwamba wale ambao hawajapata vitambulisho wakimbilie kwenda kufuata vitambulisho, si kwa ajili ya chengine chochote. Tunaamini Tanzania yetu hii inapendwa sana na Simba na Yanga, na sisi tukaipitisha katika mfumo huo huo wa Simba na Yanga ili kwamba watu wahamasike kwenda kuchukua vitambulisho na kwenda kupiga kura na kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Ndio lengo na madhumuni ya kongamano letu hili. Kwa hivyo mgeni rasmi, karibu katika high table tuangalie pambano hili.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Hayo ndiyo maneno machache ambayo yametolewa na Mheshimiwa Naibu wa Sheha wa jimbo hili la Mwanakwerekwe. Na kwa hayo machache ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, hivi sasa tunaendelea na maandalizi ya mechi yetu hii ambayo tumeiandaa katika jimbo hili, na tupo katika zoni hii katika uwanja wetu ambao huu ni uwanja ambao unakaribiana na Amani Stadium, New Amaan Stadium. Kwa hiyo hivi sasa pambano ndio lipo karibu kuanza, na tunakaribishwa wananchi wote ambao mnafuatilia Adil TV katika mitandao yote, katika YouTube yetu, basi tunawaomba endeleeni kufuatilia pambano hili. Na mimi mtangazaji wenu ni Abdallah, nyuma ya kamera Adil mwenyewe. Kwa hiyo asanteni sana.
Vipi wewe unacheza leo?
Mimi nacheza vile vile baadaye kidogo. Kwa hiyo nawaachia vijana kwanza, nawaangalia watafanya nini.
Haya basi itabidi utangaze kidogo.
Haya, okay.
Japo utatangaza ukifika muda wako utaingia, mimi nitaendelea.
Hili la Hawadoni. Hawa ndio wanaitwa waanzilishi wa hii maskani inaitwa Hawadoni, na ndio wenyeji wa uwanja huu. Kwa hiyo hamasa imekamilika. Asanteni, asanteni, asanteni.
Kamata kwanza. Tangaza tu hapo.
Tunamuona mheshimiwa mgeni rasmi anakagua timu. Ndio huyo hapa ndio kiongozi Makame, na huyo hapa anayekaguza ni mheshimiwa Shani aka Didi. Tunamuona mchezaji wa upande wa Simba Chidi Harbu, tunamuona Side, tunamuona pale Kege mwenyewe, tunamuona Mwamba Lusaka, tunamuona mwenyewe anaitwa Pacome Zouzoua, Ibla, Tunamuona Ustaz upande wa Yanga. Kwa hiyo waheshimiwa, karibuni sana katika matangazo yetu haya ambayo
Tunaomba ukimya kidogo.
tunaomba
Habari za jioni.
kidogo.
Haya, muda hatuna. Najua leo muda mdogo sana. Tunaomba mashirikiano yenu yote. Mpira huu ni kwa ajili ya amani na upendo. Na ndio maana tukawa tuna Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Subiri kwanza.
Kwa hiyo sisi leo tunaombea mpira uwe wa amani, watu wacheze vizuri. Ushindano kwa kupigana manini, mtihani, tuondoke salama, tucheze salama, mambo yaende vizuri.
Inakata sauti.
Na watakia kila la heri kabisa. Asanteni sana kila siku.
Sauti inakata. Unasikia?
Yunde ikae.
Sauti hii. Ukigonga hii mic sauti inakata, sijui kwa nini. Halo, halo. Kamata.
Tuchezee maboya iweke.
Usiweke hapo. Sauti itakuwa hamna. Usiweke, usiweke.
Siweke na ipiga hapo. Na pambano limeanza. Tunamwona Tege Cholomani. Haya, anakwenda Ibra Kadabra. Kadabra. Adu Shani. Tunamwona mwenyewe Alikei anakwenda Alikei, anakwenda Shani. Haya, tunamwona Nasir. Haya, out. Mpira unakuwa ni wa kurushwa. Mpira ni wa kurushwa kuelekea katika timu ya mashabiki wa Yanga. Umeanza kurushwa mpira. Adu anakwenda Adu mwenyewe. Haya, umepotea. Tege mwenyewe. Tege anakwenda Alikei. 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 Anakwenda mwenyewe. Side. Chide Arbu. Arbu. Haya, anamwaga maji kule. Haya. Haya, umekuwa kurusha ule. Mpira imekuwa kurusha hiyo. Ya kurusha. Haya, Alikei amepokea mpira ule. Amepokea mpira ule. Haya, unakwenda. Bado umo. Haya, imo. Haya. Haya, goal kick. Goal kick. Goal kick. Mpira umeanza pale. Mpira umeanza na pressure. Pressure imekuwa kubwa. Pressure imekuwa kubwa mpira huu. Anapiga goli kick. Haya, poa. Haya, piga chenga pale. Haya, mpira umetoka ule. Haya, umeanza. Haya, ile ni faulu. Haya, anacheza nani pale? Tege anakwenda mwenyewe, anakwenda. Haya, nani? Side boy. Side boy, Benteke. Benteke, imefika. Haya, Alikei. Haijatoka hapo. Haya, out. Goal kick. Goal kick, goal kick. Anarudi mwenyewe. Goalkeeper. Huu uwanja upo katika njia ambayo kidogo ni hatari kidogo. Haya, mzungu kaanzisha ile. Mzungu kaanzisha ile. Haya, Ibra foul. Haya, hii ni foul. Haya. Foul kuelekezwa kwa mashabiki wa Yanga. Na hii inaanzwa. Inaanzwa na Tege. Adu anakwenda Adu. Adu anakwenda Adu. Haya, out. Out. Anapiga kichwa kile lakini out. Mechi imeanza na pressure. Imeanza na pressure kubwa mechi.
Haya, nani anaiwahi ile? Ile ni out ile. Beki anaanzisha mpira umetoka nje. Anaanzisha pale Chidi Harbu, Alikei. Haya, Chidi Harbu, Alikei, Chidi Harbu, Alikei, Chidi Harbu. Haya, anakwenda pale. Haya, kajizika. Haya, Choloman, Choloman. Haya, anakosa pale. Haya, anakosa pale mpenzi mtazamaji. Haya, anakosa pale. Haya, inakwenda. Haya, Sefu, Sefu, Sefu. Haya, inakwenda. Haya, inakwenda ile, lakini imekuwa mbaya. Haya, Adu anaianzisha ile. Haya, ampe nani? Ampe nani? Ibra, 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 Ibra. Mama. Haya. Haya, Simba moja. Simba moja. Wameandika goli pale. Simba goli moja. Wameandika goli pale. Goli safi sana goli. Kwa hiyo ndani ya dakika 7 tu washabiki wa Simba wanaandika goli. Haya. Haya. Haya, sababu inafanyika pale. Wanamwita Didi katoka, kaingia Sale. Wanamwita PDD. PDD katoka. Haya, imeanza pale. Haya, imeanza Sefu, Sefu, Hamisi, Chidi boy. Chidi Harbu, Chidi Harbu. Haya, nani ampe nani? Haya, kapiga kisigino pale. Haya, inakwenda. Haya, Sele Mishkaki, Mishkaki, Mishkaki. Haya, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Haya, nini? Foul. Ni foul inaelekezwa pale katika goli la Yanga. Haya, Tege kwenda Chidi Harbu. Nani ampe? Ali K, Ali K, Ali K. Nani ampe Ali K? Haya, Sefu kachaji mpira ule. Haya, nani? Haya, imekuwa imetoka. Imetoka. Sefu, Sefu. Haya, nini? Foul. Ni foul. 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 Ameunao pale, ni hands ile. Ile ni handball, handball. Ameunao pale. Beki wa shabiki wa Simba anaitwa Adu. Anaitwa Adu. Haya, ile faulu inapigwa kuelekezwa katika lango la Simba na mpigaji wenyewe ni Hamisi. Hamisi ambaye ndio anabeba kile kitambaa kile cha mkononi cha ukapteni. Haya, nini atafanya tumuone. Nini atafanya? Golini kwa Simba kuna kipa anaitwa Simba. Haya, nini kinafanyika? Haya, haya haikufika. Haya, imo, imo. Haya, out. Kona. Inakuwa kona ile. Kona ile. Paulo anafanywa sefu pale. Atoke nani? Ustadhi au? Ustadhi au Saidi? Atoke kwa nini bana? Haya, faulu inaelekezwa katika lango la Simba. Haya. Haya, Saidi Pori anatoka, anaingia Pogba. Saidi Pori anatoka, anaingia Pogba. Haya, mwache aingie kidogo tuone kidogo. Haya. Haya, faulu. Faulu inapigwa kuelekea lango la Simba. Haya, anapiga Ali Abbas. Ali Abbas. Ali Abbas. Ali Abbas anapiga ile faulu. Ni free kick ile. Ali Abbas ananyosha, atafanya nini? Haya, imo. Haya, nini kafanya? Haya, nini? Haya, hamna. Imetoka ile. Imeokolewa. Haya. Haya, anakwenda pale Saleh. Saleh mpira kaukosa pale. Haya, nani? Haya, kipa yule.
Haya, kipa Simba yule. Simba mwenyewe anakwenda Chidi Boy, anakwenda Ali K. Ali K anakwenda Saleh. Saleh anakwenda, anauacha. Anauacha mwenyewe Saleh. Haya, anakwenda Nasir. Anatoka nao Chidi Harbu. Chidi Harbu, Chidi Harbu, Chidi Harbu. Haya, kurusha. Ya kurusha kuelekea lango la Yanga. Haya, nani kaanza? Haya, nani huyu? Ibra Kadabra. Haya, out. Sauti inapanda.
Inakuja sasa. Inakuja.
Nani? Haya, anakwenda Sele Mishkaki, Mishkaki anakwenda nani? Haya, Hamisi, Hamisi. Haya, Pogba, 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 Nasir, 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 Samir, Samir, Nasir. Haya, Chidi anaokoa mpira ule. Haya, nani? Saleh. Haya, out. Haya, ameikosa hiyo. Nani huyu? Mani Mweusi, Mani Mweusi. Haya, goal kick. Haya, anaianzisha pale Mzungu. Haya, inaokolewa na Chidi Harbu. Imekuwa ya kurusha kuelekezwa katika lango la Simba. Nani anarusha? Pogba. Pogba anaianzisha kwa Nasir. Kwa nani? Nani kaitaka? Nani sasa? Nani kaja? Haya, huyo hapa Sefu. Ingia Sefu mwenyewe. Haya, nini anafanya? Nani? Hamisi. Haya, Pogba kaokoa. Haya, wapi imeenda? Haya, Cholomani kaanguka peke yake. Haya, anakwenda Mishkaki, Mishkaki. Haya, Tege kaianzisha. Side Boy, Side Bare, Mishkaki. Hamna. Huyu ni no, huyu Tege. Haya, anaenda Adu. Adu kipa. Kipa no foul, no foul. No foul. No foul. No foul. Haya, anachukua mpira Mishkaki, Seleman, Seleman. Haya, Choloman, Choloman. Haya, Imo! Ah! Shoot off target ile. Ile shoot off target ya kwanza kwa Cholomani. Shoot off target ya kwanza kwa Cholomani. Haya, na yule tayari yule. Haya, na yule tayari yule. Tayari huyu. Tayari huyu keshatonesha goti na yeye huyu. Keshatonesha goti yule. Mtu wenyewe mbovu. Haya. Haya, wanaingia. Haya, kaokoa nani kaokoa?
Saizi yako hiyo kipofu mwenzako, naomba mguu wake.
Haya, goal kick. Haya, imeanza. Imeanza, nani kaanza? Haya, Tege, Tege, nani kampa? Haya, Cholomani. Out. Out. Cholomani out. Cholomani out. Out, out, out. Haya, mpira out yule. Haya, anarusha nani? Tege anarusha. Nani kamwanzia? Haya. Haya, Ibra. Haya, go! Ah, amekosa pale. Ali K. Haya, nani? Pogba. Pogba anaondosha mpira ule. Haya, nani? Nasir. Haya, Adu kaondoa. Nani? Nani umemkuta? Chidi Harbu. Haya, mwenyewe. Haya, nani huyu? Msuva. Kaokoa Msuva. Haya, nani umemkuta? Ibra Tege. Haya, nani kule? Side Boy. Haya, anakwenda. Anakwenda. Nani? Side Boy. Ibra. Ibra Kadabra. Side Boy. Side Boy, nani anampa? Haya, Ibra. Haya, nani imenyoka kwa nani? Haya, ikufika hiyo. Anaokoa Pogba. Haya, nani imemfika? Haya, Adu Boy. Adu Shani. Adu Shani. Adu Shani pale anaanzisha kwa kipa wake. Haya, nani sasa? Haya, one way. Haya, kipa anaanzisha mpira ule anaupiga juu moja kwa moja anamkuta Pogba. Pogba Chidi Boy, Chidi Harbu.
Kaianzisha Chidi Harbu. Haya, wapi? Haya, nini? Nini kipa? Nini kipa? Haya, hamna kitu mule. Hamna kitu, kipa anadaka vile. Haya, anakwenda nani? Haya, Ibra, Ibra yako hiyo. Haya, nani? Nani anakwenda? Haya, nani huyo? Nani? Haya, no foul, no foul. Haya, kipa anaanzisha pale, Simba anaanzisha kwa Chidi Harbu. Chidi Harbu nani anampa? Nani? Haya, anampa Shoka. Shoka. Nini? Foul, foul. Ni foul inaelekezwa katika lango la Yanga. Niko fiti. Cholo mnamuona lakini Tanzania kabeba mtoto. Anatoka Tumbo boy. Anatoka Cholomani katoka. Haya, anaingia Tumbo. Haya, kaingia mchezaji wetu anaitwa Alfadi. Alfadi kaingia. Haya, Chidi Harbu. Refa foul. Ni foul kuelekezwa katika lango la Yanga. Haya, Samir Nasir anafanya foul pale. Samir Nasir anafanya foul, tena faulu mbaya kabisa. Haya, nini pale? Faulu ile inataka kupigwa na Ibra Kadabra kuelekezwa katika lango la Yanga. Haya, nini? Refa hajaruhusu bado. Refa hajaruhusu bado. Hajaruhusu refa kupigwa ile. Haya, imeruhusiwa hiyo. Imepigwa one way. Out. Out. Goal kick.
Lakini naona Yanga wanaongoza sana kwa faulu.
Yanga wanaongoza kwa faulu kwa sababu wamepaniki baada ya kufungwa lile goli la kwanza la utangulizi. Kwa hiyo imeanzishwa na goalkeeper na Ibra anazuia ule mpira Kari. Faulu refa. Refa anasema no foul. No foul, uchezwa mpira. Haya, nani anacheza? Haya, Alfad kaanzisha mpira ule. Nani umemkuta? Ali K. Ali K, Ibra Kadabra. Haya, wameukosa. Nani? Chidi Harbu. Harbu, Msuva, Msuva anaanzisha nani? Haya, anamwanzisha beki wake. Haya, Adu. Adu anaanzisha, anaokoa Mani. Mani mweusi anaokoa. Haya, nani? Side Boy. Haya, kwa nani? Alfad. Alfad mpira umepita ule. Haya, umeanzishwa ule. Nani? Refu kwa Nasir. Haya, Nasir nani atampa? Haya, Hamisi. Hamisi. Haya, haya, nani kafika? Zawadi ile. Haya, kapigwa tobo yule. Kapigwa tobo yule. Haya, nini? Haya, nani anakwenda? Haya, Imu, Imu. Oya, hachezi huyo. Huyo hachezi huyo. Huyo hachezi huyo. Huyo hachezi huyo. Anaingia Bebebe pale. Bebebe jezi namba 9. Hawa Yanga wanaokotea tu. Yanga wanaokotea tu sasa hivi. Yanga wanaokotea tu. Yanga mpaka sasa hivi wanaokotea okotea tu. Wanaokotea tu.
Haya, imeanza pale. Nani? Adu imemkuta. Kaokoa. Haya, imempita. Ibra Kadabra. Haya, nani? Nani mfike? Nani? Kona. Haya, ile ni kona. Haya, imeanzishwa. Haya, kaanzisha Ibra. Ibra kaipiga Tege. Haya.
Huyu kaka golini.
Haya, anajichanganya wenyewe.
Huyu aondoke hapo golini.
Haya. Haya, anakwenda nani? Tege. Haya, Side Boy. Haya, kageuka. Yes, katoa. Haya, nani kaanzisha? Sefu kaanzisha kwa Ali Abbas. Sefu mwenyewe kapewa ule mpira. Nani imemkuta? Pogba. Pogba, Nasir, Samir Nasir, Samir Nasir. Haya, kapigwa tobo. Haya, nani pale imemkuta? Ali Abbas. Ali Abbas. Sele Mishkaki kosa. Out. Haya, goal kick mpira huo. Haya, mpira unaanzishwa pale. Adu anaanzisha mpira ule. Haya, nani imemfika? Shoka. Haya, imepita hiyo. Nani? Side Boy. Side Boy imempita Ibra Kadabra. Haya, nani? Tege. Ameanzisha Tege. Shoka. Wapi kaelekeza Shoka? Ibra. Haya, Chidi Harbu. Inafika. Haya, Chidi Harbu. Inafika. Haya, wewe. Inafika. Haya. Kosa kosa zile langoni pale. Haya, nani kapewa? Nani kapewa mwingine? Haya, kaokoa Sefu ule. Haya, anaenda Tege. Haya, Imu anakosa pale Ibra Kadabra. Haya, mzungu anaanzisha pale kwa Samir Nasir. Nasir kwa nani? Hamisi kapteni. Kapteni wa timu. Haya, nani anaikuta? Ali K. Ali K, Ibra Kadabra. Haya, Ibra hamna kitu. Ibra anayoipiga sasa hivi haielekei. Haya, nani? Mishkaki. Mishkaki. Nani kamuona Mishkaki? Haya, adukaokoa. Haya, Ibra Kadabra, Karik. Karik imemkuta. Nani imemkuta? Chidi Harbu. Haya, men. Haya, Chidi Harbu. Haya, nini? Refa nini? Ya kurusha kuelekea lango la Yanga. Haya, Tege. Tege hiyo. Haya, Ali K. Ali K. Ali K. Nani imemfika? Haya, Imu. Imu. Haya, nani imemkuta ile? Haya, anakwenda Bebe. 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 Out. Tege anaokoa. Nani imemkuta? Ali K. Ali K ikaanzisha pale. Nani? Haya, Shoka anakwenda. Haina mtu hiyo. Haya, mzungu anachukua ile. Kilaini anachukua mzungu. Haya, nani anaanza naye? Haya. Ehe, anakwenda. Anakwenda mfupa yule. Anakwenda. Haya, nini nani kampa? Samir Nasir ataiwahi. Haya, kaiwahi. Haya, nani mwingine? Pogba. Haya, imefika. Ameokoa pale Adu. Adu anaokoa pale. Nani imefika? Nini refa? Haya. Refa anasema no foul. Haya, goal kick. Haya, anaanzisha Mani. Nani anaokoa? Anaokoa Tege, Ali K. Haya, nani imemkuta? Tege tena. Haya, nani? Nani ampe? Haya, nani ampe?
Shoka, shoka out. Mani mweusi anatoa pale. Anakuwa ni kurushwa kuelekezwa. Nani umemkuta? Tege kaokoa. Nani? Haya Mani. Anakwenda pale Imu. Imu anacheza mwili pale. Hatari msikilizaji na mtangazaji na mtazamaji hapa. Nani imemkuta? Haya Bebe. Bebe anacheza. Haya Nadu. Haya imekuwa out ya kurusha kuelekea lango la Simba. Haya nani kaokoa? Haya Adu. Adu utafanya nini? Haya ameanzisha. Out. Haya unarusha kuelekezwa lango la Simba. Haya nani imemkuta ile? Haya goli. Haya nini kafanya huyo? Haya out. Kidi Harbu anaokoa pale. Haya ni kona ile.
Kidogo hapo.
Haya wakurushwa.
Oh.
Wakurushwa, nani anacheza? Haya nani anacheza? Faulu refa. Faulu ile. Faulu ile.
Ali Abasi.
Faulu ile. Ali Abasi humjui wewe? Huyo ndio Ali Abbas. Huyo Ali Abbas anapenda faulu huyo. Ni mchezaji ambaye anapenda kucheza faulu. Hata kutembea hawezi huyo. Huyo hata kutembea hawezi huyo. Haya Ali Abbas anatoka anaingia Shaba. Anaingia Shaba. Shaba yule kutoka Kojani anaingia namba 4. Shaba mwenyewe kutoka Kojani anaingia. Ali Abbas Tabani hapa.
Kidogo hapo. Oh, kidogo hapo.
Mnapoteana. Umesikia? Umesikia Ali Abbas? Mnapoteana sana. Mnapoteana, umeona? Haya nani anakwenda?
Kidogo hapo au
Haya shoka, shoka, shoka. Nani kakata mpira ule? Haya umemkuta. Haya anaokoa nani huyo? Haya haikuondoka hiyo. Refa. Haya faulu kuelekezwa lango la
kwenye goli hapo mnanzinga.
ni faulu kuelekea lango la Yanga hapo.
Oya we Beka. Oya mnanzinga hapo katika goli.
Bwana kubwa hapa, ondokeni bwana, msitukere. Hapa ondokeni. Yanga wanapiga faulu kuliko wanapiga viatu sana Yanga. Yanga wanapiga viatu sana. Haya anapiga pale Adu. Haya ananyosha. Nani imemkuta? Haya Tege. Nini? Kona. Kona ile. Haya mtazamaji, ile ni kona. Inapigwa kuelekezwa katika lango la Yanga. Shabiki wa Simba anaongoza pale goli moja. Haya kurusha ile. Haya kurusha ile. Haya hii hapa. Shaba hamna kitu humo. Haya nani kacheza? Adu. Nani Adu? Haya Petobo. Adu anafanya nini kwa Shaba pale? Haya nani anaanzisha? Nani kaanza? Haya huyo hapa. Captain. Captain huyo hapa. Katoa kuku. Ah, ya kurusha.
Jamani, wewe tangeni kwa lakini.
Alitaka beruke shoka pale.
Mnanzinga hapo goli silioni.
Anaonekana mpira umekuwa mkubwa ule. Haya nani anaanzisha mpira ule? Haya nani huyo? Haya ya kurusha ule. Nani anaanzisha mpira ule? Haya nani kapewa? Nani kapewa? Sefu kaanzisha mpira ule. Umemkuta nani? Ibra. Ibra Kadabra.
Ipi? Ile kona ile. Haya, imeanza pale. Nani?
Mnanzinga hapo.
Nasir. Nasir anachukua mpira ule. Nani anakwenda?
Mnanzinga hapo.
Kipa
Ah.
nani? Huyu ni Pogba pale. Huyu ni Pogba. Pogba anasababisha goli lile. Yule ni Pogba. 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 Mayele. Mayele. Pogba Mayele. Haya, amechomoa goli lile. Amechomoa dakika za mwisho kwenda mapumziko pale. Anachomoa Pogba. Jioni kuelekea mapumziko. Anachomoa goli lile. Football. Haya, nani? Nani anaanza? Kidi Harbu. Kidi Harbu. Alikei. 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 Haya, anaokoa. Shaba. Nini anafanya Shaba? Shaba. Shaba. Ah, Shaba. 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 Haya, Alikei. Nani? Kidi Harbu. Haya, anakwenda Mtuba. Mtuba anakwenda. Mtuba. Nani?
Mnanzinga.
Haya, ni mapumziko yale. Goli ni 1-1. Yanga wamechomoa dakika za jioni kuelekea mapumziko haya. Haya, mpendwa mtazamaji wa Adil TV, tukutana tena kipindi cha pili.
Mpira umeleta utamu.
Ile goli iliporudi limeniuma.
Baadaye haiko live.
Tumesema watu wa mtaani, awe kijana awe mzee, kanuni zetu mnazivunja. Huyo mtoweni, sio hapa.
Jamaa hapo goli mtakuwa silioni. Oya, goli mtakuwa silioni hapo.
Oya, emwekeni hivi goli la
Goli mtakuwa silioni.
Sasa samahani hapa kidogo tunaangalia.
Mbona mmesangalie?
Toka kitako unaangalia, lakini sasa toka kitako.
Sasa mna mishipa. Keni sima mna mishipa. Wewe kwa kitako huu.
Wewe nini wewe?
Wewe mabovu.
Sivyo ndo tulivyokubaliana. Wacha wachukue, potelea mbali, wacha wachukue.
Timu hii huko haina mchezaji wa Premier hata mmoja leo. Hata Yanga.
Oya Side, huyo kula. Kula.
Ale nini? Kama ana nchaje.
Waliopanga mechi hawakucheza. Yaani mpira umeshangaza kweli.
Jamaa watu wote mko uwanjani vipi? Sasa nyote mko uwanjani vipi?
Mko uwanjani
Safi kipa. Haya, Alikei.
Jamaa mko uwanjani. Naona nyote mko uwanjani.
Piga kona.
Wote uwanjani, wote hajui. Wote uwanjani. Watu wazima, watu wazima. Wote wako uwanjani hao, wote.
Yetu werefa. Acheza likei. Aside. Haya. Tage. Werefa. Mpe. Mpe. Refa mpe. Wanachezaji viziwi hawa. Mpe yela huyo wachezaji wote.
Jamaa mko uwanjani.
Piga. Geuka, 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 geuka.
Hapo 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 hapo.
Ndio. Wewe ndio.
Jamaa mko uwanjani.
Cheza mpira. Wewe. Wewe refa wewe.
Uko uwanjani hapo nani ya Safari?
Uwanja amebana hapa.
Jamaa mkipita pita hapa goli mtalikosa. Wewe bana hapo ukiondoka bana. Mwanangu ukipita hapo na mzinga goli.
Dadadeki mama. Wewe fika wewe. Bado wewe.
Jamaa oya, wewe. Oya nyinyi vipi hapo jamani, mbona msifanya tumbo hapo?
Wewe Salehe hajafanya chochote tena tunachokwenda chuoni. Wewe Salehe.
Jamaa mko ndani, mko ndani.
Wewe shoka, wewe tu. Tulia shoka. Adui geuka tani. Safi. Shoka tena. Ingia kule. Shoka. Shoka. Shoka, mwambie ingie ndani. Bibi lalikei.
Haya, acheni kumhukumu refa wakati anafanya majukumu yake sahihi bwana. Alokuwa anaweza ashike filimbi aingie yeye, msituzingue hapo.
Sababu mnazichelewesha muda huu.
Mzee umekaa katikati hapo.
Haikungia msikilizaji ile.
Nani upo kati? Hawa watoto wote.
Nzuri, si mbaya. Sio mbaya.
Kama mko kati hapo, mko ndani nyote hapo.
Murefari wenu, vueni hiyo jezi ya Simba mpe kabisa.
Umenuna ingia wewe basi. Wewe umenuna.
Oya, rudini basi.
Watoto hao.
Sabu kafanya nani?
Jamaa mko ndani, si huoni mpira huko?
Hili ndo bata la Jumapili.
Mimi ndio maana sikutaka kukaa hapa sehemu.
DJ Cobra.
Mpira nataka watavunja ishe uende kwenye mdogo kwa penalty. Lazima apatikane mshindi.
Alikuwa mmoja yule yule. Kwa muone
Huyo si mtowi. Kaumo baba. Baba.
Goli unaliona hapo?
Jamaa hapo mnakaa nyote mshaingia, hebu angalia nyinyi mlivyoingia ndani.
Jamaa kaingia ndani hapa.
Nyie mjiangalie ni wenyewe huko.
DJ Cobra, hili ndo bata la Jumapili. Watoto hao.
Ingiza, ingiza chini.
Naona kile kichale tu kile. Yule alinyama kile
Mwaga kati, mwaga kati, kati golini. Mwaga golini, mwaga golini.
Hamna kitu mule?
Nenda nako kwenda huko.
Mpaka sasa hivi shakupa madole mawili.
Ni rekodi imeenda huyu basi.
Sio kukwambia nani?
Basi baba, basi basi. Utabadilika nini zaidi? Utamaliza nini sasa unakuwa
Tulia, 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 tulia baba. Tulia,
Tushafungwa. Kwani mfungo ngapi?
Tulia, tulia. Tuna mawili mpaka sasa hivi. Tushangilie. Tulia, tulia. Tuna mawili mpaka sasa hivi. Tulia baba.
Refa! Nafanya hesabu sio? Hesabu tu. Oh, huyo akae kinuni huyo. Tulia kisha kupeleka mbele tushafungwa. Hizi nyuma sitaki mimi, tushafungwa. Ehe, waje mmefinya hapa.
Lakini kwa hapo uongozi kae. Ake kama kocha mmoja hapa, ake kwenye benchi kocha. Sasa alikuwa akae hapa.
Mimi nikuta pale. Kwa sababu sijui safari yangu. Nikaa pembeni. Mimi nimetoa maelekezo jamani, fanyeni hichi hichi.
Hapa ni game hatukai.
Kweli?
Rudi nyuma nzuri. Watege wewe, mrudi nyuma, mkina mashambulizi, msikae nyuma, msikae huku tu. Wasaidie wenzenu.
Hamna kitu mo. Nzuri nzuri.
Watege jikaze, utege kachoka
Kajisahau.
Idadi kama hii tutakuwa tuleti tena, hamtaki kurudi nyuma.
Wewe mido pasi gani hiyo?
Wasele kimbia.
Twende twende twende, huyo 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 huyo, mmoja mmoja.
Huseni kashaanza matusi.
Naona. Huseni wewe. Maksudi bana huko hii.
Nenda nenda. Umedunda. Toka wapi? Kona yo. We. Haya mshikaji, sio sawa hiyo. Kumbuka kuna watoto wadogo huko watakuja kuwapiga bure mpira bwana.
Mbili kama alivyosema, nimetimiza ahadi yangu kuwafunga mbili. Wajipange tena.
Hii ndio Yanga hii.
Halo. Wapenzi, wananchi oye! Wananchi safi! Haya, tunaomba tusogee kwa mgeni rasmi pale tukapate zawadi, tupate na nasaha. Kuna ujumbe kaja nao mgeni rasmi, tafadhalini.
Halo, halo, halo. Mwambie wewe huogopi. Halo, Yanga oye! Yanga oye! Tunaomba tukae kitako hapo.
Haya. Tunaomba tusogee kwa mgeni rasmi. Wananchi wapenzi, washabiki tulokuja wote kwenye kuangalia mpira, tusogee pale. Kuna ujumbe mzito kidogo tunataka kupatiwa na mgeni rasmi, ukipatiwa na zawadi pamoja na risala ambayo amekuja nayo, anataka kutuambia kitu gani. Kwa hiyo tusogee tukakae kitako ili tuweze kumsikiliza mgeni rasmi kwa siku hii ya leo amekuja kutuambia nini. Bahati nzuri mgeni rasmi ni mkurugenzi wa idara wa viwanda vya idara maalum vya SMZ vinavyosimama kwa jina la Marashi. Ni mkurugenzi wa viwanda vya idara maalum vya SMZ inayosimama kwa jina la Marashi. Kwa hiyo anataka kuongea kidogo. Mambo ya jezi, sijui bendera, sijui kitu gani, kwake yeye ndio inapopatikana. Kwa hiyo tusogee tukasikilize nini anataka kutuambia pamoja na zawadi zetu. Asanteni. Yanga oye!
Shanizi. Shanizi.
Watoto hao.
Imezidiwa kule, haifiki kule maiki. Pana iko mbali maiki hiyo, haifiki. Maiki iko mbali kule, haifiki.
Oya, kaeni uzuri basi na wakae.
Halo, halo, halo,
Halo, nyamazeni jamaa kidogo. Sogea nyuma, sogea nyuma. Nyamazeni kidogo, nyamazeni kidogo.
halo, halo.
Haya jamaa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, Ndugu wanachama wa vyama vyote viwili, Yanga na Simba, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekiomba jana kwamba leo tuamke salama wala kupata msiba katika mtaa wetu huu, na Mungu katupokelea hilo, tumeamka salama, hatukupata msiba. Na la pili ni kwamba tuliamua kwamba kwa makusudi tucheze mpira huu kwa amani, na pia tumshukuru Mungu tumeweza kulifanikisha hilo. Tumecheza kwa amani, hatukuvunjana, hatukuvurugana. Hizi tofauti ndogo ndogo panapo mchezo ni lazima zitokee, panapo mkusanyiko wa wengi ni lazima hitilafu ndogo ndogo ni lazima zitokee. Kwa hivyo hili halijakuwa ni kosa, tusameheane kwa mali madogo madogo yalitokezea, ni changamoto jumla. Kwa vile tusipoteze muda, tumkaribishe mgeni wetu wa heshima ambaye amekuja kutushumika nasi hapa, atupe mawaidha yake mawili matatu, tumsikie nini anakusudia kutuambia, na sisi tufarijike naye kama tulivyofarijika kwa mchezo wetu huu. Mgeni wetu wa heshima.
Wananchi, mbona sauti kidogo jamani? Wananchi,
Achia. Musa achia.
nyama oye! Haya, kwanza naomba kumshukuru Mungu kwa niaba ya uongozi wa wadi ya Mwanakwerekwe. Mimi kama mkurugenzi mtendaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ nimepata mwaliko wa hafla sana, na ni kama masaa matatu hivi nimepigiwa simu kwa ajili ya dharura hii, lakini nikasema kwa sababu jambo la michezo na jambo la letu sote, Simba na Yanga ndo timu zetu kubwa hapa nchini, lazima nije, na nimekuja rasmi kwa ajili ya hili. Na kabla sijasahau, mara ijayo tunaondoka na mabasi hapa, tunatafuta kiwanja sehemu kizuri, tunakwenda kucheza gemu ya uhakika zaidi. Lakini kama hilo halitoshi, nimekuja kwa ajili ya kuhamasisha na kusema neno kwa ajili ya vijana. Vijana sisi tuna nafasi kubwa sana katika nchi hii, na vijana ndo tunaobeba mzigo mkubwa katika nchi hii. Tuna mzigo ambao unafuata mbele yetu. Waliokuwa hawajaandikisha wakaandikishe, waliokuwa hawana vitambulisho wakatafute vitambulisho. Tuna jambo letu mwaka huu tulimalize kwa salama pia, kama tulivyomaliza game yetu ya leo hii. Lengo na madhumuni ni maendeleo kwenye nchi yetu. Anayekuja na maendeleo ndo tunayemfuata, au sio? Rais wetu ameonyesha nia nzuri, kwa hiyo lazima tuwaunge mkono viongozi wetu ambao wanafanya mambo mazuri katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima tukaandikishe ili vijana tuingie katika amani, uchaguzi uende vizuri, na ili nchi yetu iwe ya amani na michezo ikue zaidi katika nchi yetu. Vipaji hivi vya leo nilivyoviona hivi, kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nimeshangaa. Yaani nimekuta wataalamu vijana katika uwanja wa mchanga kama huu, lakini kuna vipaji vya maana. Hawa ndio tunaowatafuta sisi wakacheza katika ligi kuu za Tanzania yetu. Hao kina Feitoto wametokea humu humu. Kwa hiyo na sisi tusivunjike moyo. Tunawapongeza leo washindi Yanga, lakini pia na Simba nao kwa game nzuri ambayo wamecheza. Mimi nimefurahika sana na game yetu ya leo. Nashukuru sana. Lakini nimesema leo ni jana zawadi ndogo. Tuna viwanda vyetu tumepanga maalum kwa ajili ya kuandaa jezi na mipira na mabendera na manini. Nimesema nitoe zawadi leo kwa sababu amenishikizia, nimechelewa kuja nazo. Lakini natoa bendera kwa ajili ya Simba na Yanga. Lakini pia tunajiandaa na jezi ya hizi timu mbili, jezi ya Simba na jezi ya Yanga itakuja hapa. Lakini kama hilo halitoshi, vipeperushi vyote vinavyohusika na masuala ya timu zetu za Simba na Yanga vitakuja katika hizi klabu zetu mbili hapa. Kwa hiyo hilo nalibeba na nikishakuwa tayari nitaziwasilisha rasmi kwa ajili ya uongozi wa sheria kwa ajili ya kuwapatia vijana wetu hawa. Lakini jingine la mwisho ni shukuru sana kwa uongozi wa wadi hii ya Mwanakwerekwe. Hili jambo ni kubwa sana.
Na sisi tumelibeba kwa ajili kama viongozi wa chama. Mimi siwezi kusema mengi zaidi isipokuwa niwashukuru wazee wetu kwa kunikaribisha vizuri, lakini mtuombe radhi kwa kuchelewa kuja, najua masuala ya safari, lakini viongozi wameshirikiana nasi katika kulikamilisha hili hapa, na niko tayari kwa ajili ya kukabidhi kazi, kukabidhi hizi zawadi kwa ajili ya timu zote mbili pamoja na mshindi. Nawashukuru sana. Mimi vijana mwenzenu niko tayari kushirikiana na nyinyi kwa lolote ile litakalotokezea, na pieni tutakuja kwa kushirikiana pamoja ili tulikamilishe mchezo katika nchi yetu. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya, tunamwomba kiongozi mmoja wa Yanga au msemaji wa Yanga aje na ajitupa na saa mbili tatu. Msemaji wa Yanga tafadhali.
Faraji yupo.
Yanga oye! Yanga oye! Natoa shukrani kwa kumaliza mpira wetu salama. Mimi natoa shukrani kwa kumaliza mpira wetu bila ya ugomvi, bila ya chochote. Alhamdulillah rabbil alamin. Undugu, jirani, hapana lolote lilotokea. Asante sana, shukrani.
Haya, kiongozi wa Bwaya Bwela. Bwaya Bwela, njoo jiachie. Njoo mama, mama njoo. Sogea mama.
Hata sauti sina tena.
Utaitoa tu, utaitoa tu. Hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sauti.
Haya, napenda kutoa shukrani. Tumecheza vizuri, hakuna kuumizana, na hii nataka niwaambie tu ni friend, sote ni wamoja. Maneno kutaniana, tumaliziane hapa hapa, haina haja ya kukaa tena baadaye tukafanya nini, tukagombana kwa mambo madogo tu. Huu ni mpira, sote tumecheza just kujifurahisha. Leo tumekubali tumefungwa.
Hey!
Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw.
Hey! Waambie wenzao hawajui wengine. Hey!
Kwa hiyo leo tumekubali, ila naweka ahadi, mara pili hamnifungi tena.
Sawa.
Asante.
Hamisi wewe.
Halo.
Nyanyuka kitajua.
Hayo captain wa Yanga sogea.
Ngoja. Hamisi tulia. Kwanza taja hao.
Captain wa Simba. Captain wa Simba sogea. Captain wa Simba. Haya, captain wa Simba waidi mawili matatu kwa ajili ya timu yako.
Shukuru kiongozi. Asalamu alaikum wana Simba. Mpo? Ubaya? Ubaya? Hatujakata tamaa, tulifungwa matano huko nyuma, lakini tunarudia pale pale. Tumetoka tano, tukaja moja, tumekuja mbili, tumekuja tena. Na tunamshukuru kiongozi wetu kwanza kufika hapa kwa salama, na tunataka arudi na furaha na zawadi atakazotuletea tunampa ahadi ya ushindi. Hiyo siku atakayoipanga yeye na hayo mabasi yake. Tuko pamoja naye.
Haya, captain wa Yanga sogea.
Alidi Aucho.
Assalamu alaikum. Kwanza tunashukuru kwa mchezo huu, tumecheza kwa amani, kwa nini, lakini kiufupi tunamuomba kapteni mwenzangu Rashid kwamba asikavunjike moyo, kwa sababu Yanga sisi ndio kawaida wetu ushindi. Gusa achia ni pale pale.
Na tarehe 8 ndio hizo hizo.
Tunakuomba mheshimiwa, kabla ya Ramadhani ikiwezekana, tupatie jezi, alafu sisi tupeleke mbali, tupeleke hapo tu kwenye matao. Tuna hakika si leo tatu au ngapi vile tunapatana. Asante.
Haya, Captain usisubiri. Captain subiri, subiri. Haya, tunamkabidhi captain wa Yanga zawadi ya ushindi. Haya, captain wa Yanga, pokea zawadi kwa mgeni wa heshima.
Tutaendelea bwana, sio kama hivyo. Tukimaliza kuswali tutaendelea.
Kweli? Kweli. Wewe uogopi, gusa.
Achia, twende kwao. Wewe uogopi. Hakuna cha ubaya bwela, hakuna cha ubaya bwege.
Gusa.
Achia,
Twende kwao. Chikwende huyo. Wewe chikwende.
Daima mbele nyuma mwiko.
Wewe uogopi.
Daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko.
Oya pale pale.
Yanga bingwa unaifungaje? Yanga
Yanga Afrika itafungwaje?
Utaifungaje?
Yanga Afrika inafungwaje? Yanga bingwa inafungwaje?
Weka hapa. Tulia. Tulia. Njoo hapa Talibu, tulia.
Yanga bingwa
inafungwaje? Tulia. Tulia.
Yanga Afrika inafungwaje? Yanga bingwa inafungwaje? Yanga Afrika inafungwaje?
Basi imekwisha basi. Halo, zile kreti zote zije hapa. Zile kreti tatu zije hapa.